Wajasiriamali mkoani Rukwa wameshauriwa kutumia fursa ya uwepo wa samaki wa mapambo katika mkoa huo kufanya biashara ya samaki wa mapambo ndani na nje ya nchi ili kujiongezea kipato kutokana na kushamiri kwa biashara hiyo kimataifa. Willy Sumia anaarifu kutoka Rukwa.
Wakizungumza katika uwanja wa sherehe za wakulima uliopo katika soko la kimataifa la mazao katika mji mdogo wa Matai, baadhi ya wadau wamesema hivi sasa samaki wa mapambo wanapatikana katika eneo la mwambao wa ziwa Tanganyika wilayani Kalambo, wana soko la uhakika ndani na nje ya nchi, na hivyo ni wakati sasa kwa wafanyabiashara kuangalia fursa hiyo kama njia mojawapo ya kupanua biashara zao.
Tuna fursa kubwa sana ya samaki wa mapambo, na samaki hao wanapatikana sana katika ziwa Tanganyika na katika bwawa la ziwa Sundu. Wageni wengi sana wanatokea Dar es Salaam wanakuja kupata samaki wa mapambo huku, na wanapofika Dar es Salaam inaonekana kwamba labda samaki wale wanatokea Dar wanapelekwa nchi za nje.
Lakini samaki kwa ajili ya mapambo ambayo ni fursa kubwa sasa kwa kupeleka nje za nchi na kujipatia pesa za kigeni.
Cha kushangaza ni kwamba kuna samaki mwenye rangi kama za bendera ya taifa la Tanzania, kama anavyobainisha mjasiriamali Bi Leticia Alfred Mwanakulia.
Katika ziwa letu Tanganyika lina samaki wazuri sana wa mapambo. Tuna samaki aina nyingi ambao wana soko nchi za nje. Samaki tulionao wa mapambo, tunao samaki wanaitwa chang'ongo, wana mistari mieusi na mieupe na njano kama bendera ya Tanzania. Hao ni samaki wanaoiletea Tanzania yetu sifa ya kwanza. Patikana ziwa Tanganyika, Kasanga wanapatikana, wengine wanapatikana Samazi, Kilewani na vile vile wanapatikana Pasa. Kama mjasiriamali, ninaiomba serikali itusaidie. Kwanza samaki hao wanakuza kipato.
Samaki wa mapambo wana soko katika nchi za ndani na nje ya bara la Afrika. Kutoka Rukwa, Willy Sumia, Channel 10.